Bungeni Leo.
Bila uoga. Najua kuna mawazo mengine tutatoa hapa kwenye mtandao watatukana, lakini acha watukane, maanake kuna watu wengine duniani hawapo, mbinguni nao hawajafika, wanaelea tu katikati. Sasa huwezi kuogopa kutoa mchango kwa sababu mtu atacomment vibaya. Atakaye comment vibaya, acha comment vibaya. Lakini kwenye hii bima ya afya, ushauri nayotoa mimi, tupende tusipende, lazima tuingize chanzo cha muhimu ambacho tutakipata kwa urahisi. Leo hii nchi yetu watumiaji wa simu, laini za simu ziko milioni 72. Kwenye milioni 72, hata ukiweka shilingi 2000 2000 kwenye kila laini moja ikati kwa mwezi, ambaye kwa mwaka kwenye ile line inakuwa ni 24,000, tutapata trilioni 1 na milioni 720. Hiyo tu ukate shilingi 2000 ambaye kwa mwaka mzima utakata 24,000, tutapata trilioni 1 na milioni 720 na bilioni 720. Kwa hiyo hapo kwanza tayari tutakuwa na chanzo cha uhakika. Tukiangalia kwa wale watumiaji wa simu wakubwa kama sisi wabunge, wafanyabiashara, wafanyakazi, wao wataalamu wa simu wanafahamu, wataelewa, wanaweza kaongeza hata shilingi 10,000 kwa mwezi au hata 15,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ukichukua hivi vyanzo vyote unaweza ukapata trilioni 2. Kwa hiyo tayari unakuwa na chanzo cha kudumu cha kila mwaka kwa ajili ya hii bima ya afya. Kwa hiyo wananchi wetu wa vijijini wasiwekewe limit ya matibabu kwamba wewe utatoa vihela hii 60,000 lakini kitiba chako tu ni kuchekiwa chekiwa hapo na vidawa havipatikani. Haiwezekani. Yeye kama anaingia kwenye ile ya kusafisha damu, nilimsikia hapa kwenye maswali wakati anajibu Mheshimiwa Waziri wa Afya, hiyo bima iwe inafaa. Akiingia kwenye T-scan iwe inafaa, akiingia kwenye MRI iwe inafaa. Kwa hiyo matibabu yake yawe hayana kikomo. Na tutafute tena na vyanzo vingine, hata kwenye mazao. Ukisema kwenye kila kilo tuchukue shilingi 1 au shilingi 2, kwa sababu yeye mkulima naye yuko huko. Na kama mtu hana laini ya simu, ina maana huyo maskini wa kutupwa, huyo hafai hata kuchukuliwa hata shilingi 200. Atatibiwa kutokana na mifumo hii. Kwa hiyo lazima tutafute vyanzo vya kutosha. Sasa baada ya kupata vyanzo vya kutosha vya bima, sasa hiki kinachokuja najua wengi mtashangaa, lakini ndio ukweli. Hizi hospitali, zahanati za vijiji, sijui vituo vya afya, hivi lazima vifikie hatua vibinafsishwe. Huo ndio ukweli. Tuige habari ya South Korea. Tusiwe wavivu, nendeni mkaangalie South Korea wanafanya nini, Abu Dhabi wanafanya nini. South Korea hakuna hospitali ya kijijini ambayo ni ya serikali, hakuna kituo cha afya ambacho ni serikali. Zahanati zote zimeingizwa kwenye mfumo mmoja, vituo vya afya vyote viko kwenye mfumo mmoja, hospitali za wilaya zote, hospitali zote tuseme, kitu chochote kinachouza huduma ya afya. Kuna jengo moja kubwa amejenga pale, wako watu wa mambo ya internet, wako madaktari bingwa pale. Kwa hiyo zahanati yote mtu akitibiwa, ile ripoti yake inakwenda kule. Mtu mwenye zahanati siku akitaka kulipwa na bima, kwa wale lazima wanakagua ile zahanati. Nilimtibu nini Njalu hapa? Njalu labda alikuja nimempiga x-ray, lakini baadaye nikaona ugonjwa huo usio x-ray, nimempa kwinini atibiwe malaria. Kwa hiyo wanakata ile x-ray kwamba wewe mwenye zahanati ulikuwa tapeli, wanakutibu malaria, wanakulipa ile malaria. Kwa hiyo pakiwa na mfumo kama huo, utakuta kwamba watu waongo waongo kwenye hizi zahanati na hospitali watakuwa hawapo, na watu watachukua hizi zahanati wataziendesha. Ukiangalia leo hii zahanati moja inatakiwa watumishi 13. Madaktari wawepo kama wasiopungua 3, manesi wasiopungua 4, pawepo na watu wa maabara. Zahanati zetu za Tanzania mpaka sasa hivi tunashindana na ukuta. Huo ndio ukweli, wala tusidanganyane. Unakwenda unakuta daktari mmoja na nesi mmoja na anafunga kama duka la kwake. Akifika saa 8 anaweza akafunga akaondoka. Akifika jioni huduma hakuna. Wakati tuna manesi wamesoma, tuna madaktari wamesoma, wakijiunga Sisi kazi yetu serikali sio kwenda kujenga jenga tu, kila siku tunapeleka vifaa, unapeleka leo darubini, kesho kutwa imepasuka. Ukitembea zahanati zote, ukitembea vituo vya afya vyote, unakuta mashine za blood picture imenunuliwa mwaka jana, mwaka huu imesha kufa, imefunikwa, kwa sababu hakuna mzalendo ambaye analinda vile vitu. Lakini tuwape taasisi za dini, tuwape wale madaktari ambao wamekosa ajira na manesi, wachukue wazikodishe kwa serikali, watumie bima. Leo hii mheshimiwa, tubakize tu mahospitali ya rufaa kama haya mahospitali ya Muhimbili, ya wapi ya wapi. Leo hii ukisema ufunge bima ya afya kwa hospitali binafsi, ina maana hospitali zote za binafsi zimekufa, kwa sababu kazi yao ni utapeli wa kula hela za wananchi. Sasa ina maana katika 100 wako watu 8 wenye bima, lakini katika hao watu 8 wenye bima ndio wanaendesha hospitali zote za binafsi. Kwa sababu jaribuni mfunge tu, mseme sasa hivi bima hii itumike kwenye hospitali za serikali peke yake. Kama mtaona hizi hospitali za binafsi zitakuwepo, zote zitakufa automatic. Lakini nashangaa wataalamu kufikiria wamekuwa vivu au wanafikiria sehemu tu yenye dili ya kupiga pesa. Hii mheshimiwa, lazima tu kwenye afya tusilete mambo ya mipango pango mingi.